Mtazamaji, kwenye hii video nataka nikuoneshe current situation upande wa Nyayo Stadium, mahali ambapo Raila Amolo Odinga anafanyiwa state funeral. Mtazamaji wangu, vile nilikuwa nimekufahamisha kwamba Raila Odinga atakuwa anafanyiwa funeral ama state funeral siku. Mtazamaji, kwenye hii video nataka nikuoneshe current situation upande wa Nyayo Stadium, mahali ambapo Raila Amolo Odinga anafanyiwa state funeral. Mtazamaji wangu, vile nilikuwa nimekufahamisha kwamba Raila Odinga atakuwa anafanyiwa funeral ama state funeral siku hii ya leo upande wa Nyayo Stadium. Na mtazamaji wangu, siku hii ya leo tayari serikali imeweza kuifanya public holiday ili kuweza kuendelea kumsherekea Raila Amolo Odinga miaka yake ambayo aliishi hapa duniani. Mtazamaji wangu, baadaye Profesa Kithure Kindiki alisema kwamba baadaye Wakenya watapata nafasi tena ya kuweza kuview mwili wake Raila Amolo Odinga, kwa sababu sote tunajua yale mambo ambayo yalitokea jana upande wa Kasarani Stadium, ambayo sio mazuri kabisa. Watu waliingia pale wakaanza kuleta fujo pale, maafisa wa JSU wakaingilia, watu kadhaa wakaweza kupigwa risasi, na ni vitu ambazo zinaendelea kuhuzunisha Wakenya sana, kwa sababu watu wameenda pale kuweza kuomboleza Raila Odinga, lakini pia kuna wale ambao wazazi wao wameanza kuwaomboleza kwa sababu ya kuomboleza Raila Odinga, kwa sababu wameweza kupoteza maisha yao pale, mtazamaji wangu, jana. So siku hii ya leo Profesa Kithure Kindiki alisema kwamba, alizungumza jana na akasema kwamba leo Wakenya watapewa nafasi tena ya kuview mwili wake kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Sijui kwa
And order as the mourning period gets into the second day tomorrow. Tomorrow, there will be a state funeral service at Nyayo Stadium beginning 9 a.m. Guests are required to be settled by 8 a.m. This 2-hour state event will comprise of military honors, a church sermon from the Anglican Church of Kenya, eulogy by family and designated condolences and or speeches from the leadership of Kenya and foreign heads of state and government. We have received confirmation of attendance of a fairly significant number of foreign heads of delegations at the highest level, and we have also received formal condolences from many heads of state and government from East Africa, from Africa, and from other continents around the world. There will be a public viewing of the remains of the late Prime Minister Raila Odinga after that state event, and therefore those who want to continue mourning our departed leader have no cause to worry. There will be another opportunity, and we will stretch that opportunity from around 12 o'clock noon to as far as possible to give the highest number of mourners an opportunity to mourn and pay their last respects to their departed leader. The next briefing will be done tomorrow, Friday 17th of October 2025 at 6:30 p.m. here. And as Kenyans are aware, the government Has declared tomorrow a public holiday to allow Kenyans to mourn the late Prime Minister Raila Odinga more conveniently. We have the apologies of the co-chairman of the National Funeral Committee, State Committee, National State Funeral Committee of the late Raila Odinga, Senator Dr. Oburu Oginga, who is away in Siaya.
So mtazamaji, hivyo ndio mambo yaliendelea jana Kasarani Stadium, na baadaye mtazamaji wangu Kithure Kindiki akasema kwamba kutakuwa na nafasi tena ya kuweza kuview mwili wake Raila Amolo Odinga, kwa sababu unajua Raila Odinga ni mtu ambaye ana following kubwa sana na watu wa Raila Amolo Odinga ni wengi sana, kwa sababu walikuwa waweze kufanya body viewing ya Raila Odinga parliament, ikashindikana kwa sababu watu walikuwa wengi na walikuwa wameanza kuleta uharibifu, kuvunja geti na kuingia. Wakaipeleka Kasarani Stadium na bado mtazamaji wangu watu wakawa ni wengi kiasi ya kwamba hawangeweza kuview mwili wake Raila Amolo Odinga kwa amani pale, kwa sababu walikuwa wengi sana. So siku hii ya leo mtazamaji wangu, bado kutakuwa na body viewing yake Raila Amolo Odinga kwa sababu siku zimesonga. Unajua Raila Odinga alipeana will ya siku 3 na bado tuko na siku moja tu. Kwa hivyo siku hii ya leo ni state funeral, baadaye itakuwa ni siku ya body viewing, na baadaye kesho mwili wake Raila Odinga utasafirishwa Kisumu, na bado kesho Kisumu kutakuwa na body viewing ya mwili wake Raila Amolo Odinga upande wa Kisumu. Na baadaye jioni kesho mwili wake Raila Odinga sasa utasafirishwa kuelekea Mbondo, huko ni nyumbani kwake kabisa, mahali ambapo sasa Raila Amolo Odinga atakuwa anaenda kupumzishwa kwa amani, mtazamaji wangu, karibu na kaburi ya baba yake Oginga Odinga, mtazamaji wangu. Na tayari kama vile unaona hapo kwa screen, Oburu Odinga na watu wa huko nyumbani tayari wanaendelea kutengeneza mahali ambapo Raila Odinga ataweza kuzikwa. So mtazamaji wangu, nitazidi kukufahamisha kile ambacho kinaendelea kutokea hapa nchini Kenya, haswa kwa hiki kifo cha baba Raila Amolo Odinga. Hiki ni kifo ambacho nadhani kwamba Wakenya hawajawahi shuhudia mtu kama huyu akiwa amepoteza maisha yake, kwa sababu hata wakati mtu kama Moi alipoteza maisha yake ama Kibaki, hatukuona vile tunaona sasa hivi. Hii inatuonesha nini mtazamaji wangu? Hii inaonesha wazi kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa kiongozi wa Wakenya. Raila Odinga alikuwa na urafiki mkubwa sana na Wakenya. Wakenya walikuwa wanampenda sana Raila Odinga. Hatujawahi shuhudia kile ambacho kinashuhudiwa sasa hivi, mtu yoyote akiwa amepoteza maisha yake hapa nchini Kenya. Sitaki nikudanganye, sijawahi kuona. Kwa mara ya kwanza Raila Odinga ndio ameweza kuonekana mtu ambaye alikuwa na wafuasi wengi sana, na unaweza ukashindwa ni kwa nini amekuwa hashindi kiti cha urais basi kama watu wanampenda hivi vile walikuwa wanampenda. So lazima tu kuna kitu kilikuwa kinaendelea endelea, lakini hatutaki kuyazungumza kwa sasa kwa sababu yameweza kupitwa na wakati. Lakini ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali kwa sababu nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.